Ni takriban mwaka mmoja tangu nikutane na historia ya kusikitisha ya ndugu yetu Sadiki Mohamed ambaye anaishi katika eneo hili la Buguruni Mnyamani hapa jijini Dar es Salaam, akiwa amepata tatizo la kupooza mwili kwa zaidi ya miaka 6 sasa. Lakini nilifika hapa mwaka 2022 na nikazungumza naye mambo mbalimbali kuhusiana na namna ambavyo amepata tatizo hili, lakini pia uhitaji wake mkubwa wa kupata msaada kutoka kwa Watanzania. Na siku ya leo nimeamua kuja kumtembelea kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea mpaka sasa, hali yake kutokana na msaada ambao amekuwa akiupata umekuwa haufikii kile kiwango ambacho kilikuwa kikihitajika ili kuweza kupata matibabu, ambayo kwa sasa anahitajika kupata takribani milioni 3 ili aweze kupata matibabu, lakini ameshindwa kupata pesa hizo kwa sababu watu wengi ambao walikuwa wakitoa misaada, pesa hizo zimekuwa zikitumika katika matumizi ya hapa nyumbani, kwa sababu pia hata nyumbani pia hakuna chochote ambacho kinafanyika, hafanyi kazi yoyote. Na mke wake ambaye tulimkuta hapa mwaka jana na tukazungumza naye kuhusiana na hali ya mume wake, ameondoka na amemwacha yeye hapa akiwa na mtoto anahitaji kumhudumia. Tumefika tuzungumze naye. Mimi naitwa Hamisi Mguta. Pole sana.
Asante sana.
Kwanza habari za siku nyingi, manake mara ya mwisho tumekutana mwaka jana hapa, nilifika kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na hali yako, na leo nimeamua nije kutembelea na kujua pia maendeleo yako na hali halisi ya ulivyo sasa, hali inaendaje na msaada ambao umeupata pengine kwa Watanzania umekusaidia kwa kiwango gani?
Hali bado sio nzuri, hali ni mbaya kama ulivyoona, vidonda vinatoa damu sana na hali bado haijabadilika. Msaada ambao naupata kwa Tanzania niliopata kipindi kile, bado hali sio nzuri kusema la kweli. Bado hali sio nzuri mpaka sasa hivi toka mwanamke pia alivyoondoka, basi hali inazidi kuwa mbaya, kwa sababu yeye ndo alikuwa anaenda anaomba omba huko tunakula, lakini sasa hivi hali mbaya sana, hata kula yenyewe imekuwa ya taabu sana. Kuchoma sindano vidonda hivi kila siku, nesi akija kunisafisha au dokta 10,000 kila siku, 10,000 kila siku, 10,000. Kwa hiyo changamoto ndo zinanipata hizo kutokana na hali yangu sio nzuri. Kwa hiyo hata msaada naopata sio mkubwa sana, kwa hiyo unaishia kwenye kula tu na kufunga vidonda na mambo mengine.
Mkeo ameondoka, amekuacha hapa. Aliondokaje, kwenye mazingira gani? Alikuaga, alikwambia anaenda wapi ama ilikuwaje?
Mke wangu mimi aliniambia live kabisa kwamba bana, mimi nimekuhudumia lakini wewe huponi. Mpaka sasa hivi mimi naona wewe unateseka na mimi naona kama najitesa tu katika hali yangu, kwa sababu mimi bado ni msichana. Kwa hiyo naona niende nikaangalia maisha mengine mbele, nikatafute mtu mwingine wa kuishi naye. Lakini kwako wewe basi, kwa sababu naona wewe huponi. Kwa hiyo wewe tafuta mtu mwingine wa kukusaidia. Kaambia sawa. Kwa hiyo alikuja hapa na mamake mdogo kwa kelele kabisa, anadai talaka yake. Ikabidi nimpe talaka yake kwa sababu alimuoa. Alimuoa toka 2012 au 13. Kwa hiyo na mtoto pia kaniachia. Kwa hiyo nateseka sana kutokana na mtoto sangia analia chakula. Mtoto mwenyewe ana miaka 9. Kwa hiyo bado mdogo, hakika amua kumwacha kwenda kuhangaika mbele kuja kutafuta maisha mengine. Kwa sababu huwezi kunyimwa habari na watu kwamba bana sijui vipi, lakini yupo maeneo ya karibu na taarifa anazipata, na hata kuja kumtembelea mwanae haji kumtembelea mwanae toka aondoke. Yeye ana maisha mengine na mwanaume mwingine sasa. Kaamua kuondoka.
Okay. Na mtoto anasoma?
Mtoto anasoma darasa la 3. Buguruni Primary School. Alafu changamoto nyingine na sehemu ya kukaa hapa mwenyewe kila siku anapiga kelele, mwisho ni leo. Yaani kila siku, hata hakuna siku ambayo hapigi kelele, anapiga kelele ili niondoke hapa kwa nyumba yake. Niondoke ili kwa sababu madalali wanakuja kila siku hapa kuja kutaka kuuza hii nyumba. Kwa hiyo na mimi hela sina sasa kulipia chumba. Ndugu wenyewe amenitupa, hata msaada hawanipi. Sasa utamwambia ni naomba nikakae kwake, si ndo atakukataa kabisa. Ndugu ukimpigia hata simu anazima simu.
Anakuzimia simu, anajua huyo tayari anataka aombe hela ya kula. Mwingine anakuombea mabaya tu ili usimsumbue. Mimi naomba Watanzania na wasiokuwa Watanzania wote wakiona hii, wakiniona basi naomba wanipe msaada, kutokana mimi nateseka sana, hali yangu sio nzuri, hali yangu ni mbaya sana, ili mradi nipate hizo pesa milioni 3 au milioni 4 ili niweze kutibiwa. Nategemea mawaziri, hata rais wetu Mama Samia pia anaona, namuomba sana msaada, nisaidie mama sehemu ya kukaa na nisaidie na tiba, nipate tiba. Na mimi nina hamu pia kutembea kama watu wengine, lakini sijatembea huu mwaka wa 8 sasa sitembei. Kwa hiyo namuomba mama anisaidie. Mama hawezi kumtupa mwanawe.
Kwa mimi nikaja shughuli zangu zilikuwa nazifanya kuja kumshughulikia yeye. Sasa jinsi tunavyoishi hapa, kama tulikuwa tunaishi na shemeji, mimi nakaa na kaka, shemeji anakwenda kuuza biashara maandazi, tunapata hela ya kula. Hata kwa shemeji kaondoka, tunapata shida. Tunapata shida ni kwamba katika ndugu zetu familia washaanza kutusaidia. Tunamsaidia, washaanza kutusaidia na masi kuweza kuishi, tunaishi kwa kupiga mizinga. Kumpigia mtu simu, bwana sio hela, tuna hela ya kula, kuna mwingine akutumia 200, mwingine akutumia kwa mama na sina. Kwa hiyo maisha hapa tunaishi tunajua wenyewe. Majirani kama ukipika bwana mgonjwa hujala, sijala bwana. Basi anapika ugali kidogo bwana anakula. Sisi wenyewe tunaangalia jioni tukapika hata uji, sisi tuvumilia, sisi wanaume tuvumilia, tukapika hata uji tukatuna kunywa. Lakini maisha tunayoishi hapa kwa maisha hapa ni magumu. Maisha hapa ni magumu na maisha ya kuombaomba tunaendelea kwa sababu tutapata msaada wa kutukulizisha hospitali kwa kumhudumia bwana naye apate nafuu awe kama sisi. Maana hapo alipo ana hamu ya kutembea. Hapo alipo ana hamu ya kutembea awe kama sisi. Kwa hiyo tunaomba binadamu wenzetu usaidie.
Wakati shemeji yako anakuja kuomba talaka ulikuwepo siku hiyo?
Mimi ndio nilikuwepo. Na kwa sababu kwanza alikuja mwezi wa Ramadhani. Bwana nataka talaka yangu. Bwana kama kwa sababu una mwezi wa Ramadhani haitaki kutoa nini? Talaka, kwa sababu wewe unahitaji na una muhimu nao, unahitaji, unaiforce. Basi mwezi ukisha ufanyeje? Je, uchukue. Bwana akaja shemeji na mama yake mdogo. Bwana tunafuata ile talaka tupe. Sio kama kuja hapa kwamba tuje tuongelee yaishe tuishi hapo tuzidi kuuguzana. Mimi nafuata talaka tu. Basi bwana akampa talaka ya mdomo kwa sababu kuandika siwezi, akampa talaka ya mdomo. Basi jambo likawa lifanyeje? Imeisha kaenda. Kwa sisi tunapambana, tuna mtoto tunapambana naye asubuhi kama unavyojua changamoto hapo asubuhi. Niamke mimi nimshughulikie mtoto aende shule, bwana maana nifanye hivi, maana nifanye hivi. Niko mimi na yeye. Kwa hapo napata mitihani. Unaona? Na kuuguza sio mchezo, kuuguza ni kukamaa. Kuuguza ni kupambana. Mtu ambaye hajui kuuguza, akishaguza ndo atajua kuuguza kuko vipi. Kama hivyo mwenye adai kwa maana akachoka kuuguza. Maana kwa maana kidogo, kwa maana mume nitakuacha hapo ondoka, na kuondoka utakufa kwa sababu hamna ambaye atakuhudumia. Ndio maana alikuwa anaongea hayo. Basi siku hiyo akapata sababu ya kuondoka mwenyewe, kaondoka kwenda mwenyewe huko, sijui kwenda wapi. Kalala huko huko, kurudi hapo bwana kama umetoka wapi? Wewe usiniulize mimi, niache. Sasa kaondoka kwa hasira, akatoa kila kitu kichwa chake hapa akatembea. Kuja kurudi kuja kudai talaka. Kwa hiyo mpaka tukachukua talaka hajaja tena mpaka hata kupiga simu kwa bwana, haya vipi mnaendeleaje? Hamna.